WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh.
WanawakeLive tumepata bahati ya kufika katika kijiji hiki cha Mancharibi ambacho kiko katika wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma, na hapa nipo katika nyumba ya mzee Andrea. Kwa kweli hii ni nyumba ambayo ilipata pigo kubwa sana baada ya huyu binti yake mzee Andrea kuolewa na huko kwa mumewe akafanyiwa ukatili mkubwa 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 mno. Lakini kwa kuwa niko na huyu binti hapa anaitwa Stella, atatusimulia japo kidogo tu hilo tatizo ambalo lilimkuta huko kwa mume wake. Alafu baada ya hapo nadhani tutazungumza mambo mengi sana. Stella, mambo?
Oh.
Hebu tueleze kwanza historia yako ilikuwaje?
Pancha gomba na lume wangu mwaka 2010.
2010 aligombana na bwana wake korofi, akampeleka sehemu ya Mbande huko, alikuwa anakaa sehemu hiyo ya wilaya ya Mkongo Mbande ofisini, akatozwa faini ya shilingi 15,000.
Kitowanga amtekula mbande. Tekula mbande bakasuma kalapa shilingi 15,000.
Kwa kufanyaje?
Alimpiga. Baada ya kumpiga ametoa hiyo faini, ikawa ndo hasira moja kwa moja. Kuna siku moja alikuwa mchana saa 7 wamekaa kwenye mti, kitoto hiki kingine kilikuwa hapa, sijui kilikuwa wapi, kinasinzia mchana. Akamwambia bwana, mlaze chini huyo mtoto alale. Akachukua mfuko akalala. Alipolala usingizi tu pale pale, naye ukampata amelala hivi. Baada ya pale bwana yake sikafikiria nini, akaeka shoka hapa, kata mkono. Ajaribu tena arudishe hivi, akakata hapa, yeye akaukimbia moja kwa moja, akakimbia mpaka sasa
Akakimbia huyo bwana. Kwa sababu ilikuwa ni nini? Alisema sababu ni nini?
Sababu ni wivu.
Wivu. Wivu huo ulisababishwa na nini? Ulifanya kitu gani?
Kasina ni namnotse tana.
hakuna aliyomfanyia.
Siku hiyo wakati anakukata mkono mligombania kitu gani?
Sichagombana.
Siku hiyo hakugombana.
Baada ya kukata mkono ikawaje?
Luhata hihi mbo hajirani.
Alipomkata mkono ikabidi wampeleke Kongwa hospitali, ndio kaenda kutibiwa.
Kabidi wakanegula hambande kase kata sisi
Hapa ulipo sasa hivi wewe unaishije?
huishi du.
Naishi kwa shida tu,
Stella, sasa hebu tuambie, umeshapata hayo matatizo yote, pole, lakini maisha yanaendelea. Sasa hivi unaishi unajishughulisha na nini yani? Kitu gani kinakufanya wewe uweze kuishi?
Mchicha du wono. Mchicha du huguta huo nso.
anauza mchicha tu, anakwenda kuchukua huko Malikauli, anakwenda uza,
Anauza mchicha. Malikauli? Unaposema malikauli maana yake?
yani anachukua kitu bure, ukishauza unamrudishia yule hela yake, na unabaki yake ya kula.
Hela yake. Na wewe unabaki na faida. Eti? Hiyo malikauli umesikia? Ndio hivyo. Hiyo malikauli ni shilingi ngapi? Unachukua mchicha wa shilingi ngapi?
2,000 tu.
Wa 2000. Ukiuza unapata faida shilingi ngapi?
1,000 tu.
Sasa kwa nini unafanya malikauli? Kwa nini unaenda kuchukua kwa kauli, yani uendi kuchukua na hela?
Hela sina. Chakanafanya maikawa.
Sasa hao watu uliongea nao mpaka wakakuelewa, wakawa wanakupa, wanakuamini.
Nyamini nachimanyire chakakuniwamini.
Anasema?
Wanajua, na ndio maana anampa, wanajua ni mtu wa shughuli,
Ukiacha hiyo biashara ya mchicha, je, kuna kitu gani kingine unafanya?
Nakata kuni nauza.
Unakataje?
Nakata na mkono mmoja.
Unaweza? Kwa siku unauza kuni labda za shilingi ngapi?
Nakata hizo kwa nyingi nauza, sio kwa siku.
Sio kwa siku. Unakata kwanza unalundika. Labda kwa mwezi unaweza kuuza mara ngapi?
Au mara moja au mara mbili.
Kwa mwezi. Na ni kuni labda unaweza ukiuza kuni unapata shilingi ngapi kwenye kuni?
Tukana kuni zikiwa nyingi na hela yenyewe inakuwa kubwa.
Labda hiyo kubwa ishawahi kufika laki au shilingi ngapi?
Laki haifiki kwenye 5,000 naye.
Ni shilingi ngapi? Hiyo ndio kubwa. Sasa wewe mwenyewe una mpango gani? Biashara zako hizo vipi yani unaona zinaendaje?
Hazilipi.
Kwa nini hazilipi jamani? Unauza mchicha, unauza kuni, hazilipi?
Vya ndogo.
Wewe kama wewe unatakaje sasa?
Ka biashara ino nai kuikula vya ino ikula vya hawa hawa.
anataka apate mtaji wenye biashara kubwa.
Aha. Haya, ulishawahi kufikiria hiyo biashara kubwa ni biashara gani unayotaka?
Mandazi.
Unaweza kupika mandazi? Utasukumaje unga?
Sukuma una mkono mmoja tu.
Unaweza? Huwa nani anakufulia nguo?
Mimi tu nafua.
Unafua mwenyewe? Nguo za kwako, za watoto? Kwa hiyo kukanda unga haikusumbui?
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Watoto watatu wote anao Stella mwenyewe. Nakumbuka nimekuambia Stella aliolewa na umri mdogo. Kwa hiyo katika umri wake mdogo amekatwa mkono, amezaa watoto watatu, hana kazi, Kiswahili chenyewe shida, sijui atafanya biashara gani, maisha ni shida tupu. Umeshaanza shule? Bado hujaanza. Ana miaka mingapi huyu mwanao?
8.
Miaka 8. Hajaanza shule. Kwa nini?
Hela ya kumpekea hana.
Kwa hiyo hapo huna mpango wa kumsomesha mwanao? Huna mpango huo? Na yeye atakaa kama wewe. Kwa sababu wewe ukwenda shule na mtoto wako haendi shule.
Mpango ninao sasa hela hana.
Hela. Hela ndio shida. Unaitwa nani?
Pili.
Nani?
Pili.
Pili. Pili, wewe una miaka mingapi? 5. Una miaka 5? Shule bado na. Pili, upendi kwenda shule?
Ka.
Eh?
Ka. Nsaka shule.
Au
Nini ati?
Nsaka shule.
Eh?
Nsaka shule.
Ndio nini?
Nataka shule.
Anataka shule. Anaona na watoto wake Stella pia Kiswahili kidogo kina wachenga chenga, lakini na wenyewe bado hawajaanza shule. Na of course mama yao anasema kutokana na hali halisi ya kipato chake ndio maana hajaweza kuwapeleka watoto shule, lakini ana imani kwamba akianza biashara hiyo ya maandazi ambayo anaomba mtaji, basi atawapeleka wanae shule.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Ndio tumekaribishwa tena ndani kwa Stella hapa. Tunaenda tunakaribia tuweke baraka, si ndio? Asante. Asante. Asante hapa eh? Haya. Asante sana. Ehe, hapa ndio mtu ambie. Hapa ndio ndani kwako.
Hapa ndio ndani kwangu.
Ehe. Wewe unalala wapi na watoto wako?
Mimi nalala hapa.
Wapi sasa?
Hapa.
Yaani hapa. Ulivyotandika hii. Basi. Wewe una watoto watatu?
Na watoto watatu.
Mnalalaje?
Fuko nyingine ni ziko nje.
Eh?
Ziko nje zingine.
Nini?
Hizi hapa.
Hizi? Hebu zilete. Jamani, Stella anaandaa sehemu ambayo yeye analala na watoto wake watatu. Afu ehe. Hata mume wako mlikuwa mnalala chini? Wewe na mume wako. Watoto wote hao mmewazalia chini hivi. Mlikuwa mnalala kwenye safret kama hivi. Na tangu tuseme tangu labda umezaliwa nyumbani. Hamjawahi kulalia godoro?
Bado.
Bado? Magodoro unayajua?
Najua.
Unajua godoro? Umeyaona wapi?
Wenzangu.
Wapi?
Wenzangu wapo wako chini hapa.
Wana magodoro. Wewe upendi kulala kwenye godoro?
Anapenda hela ya kununulia sina.
Ni hela hauna. Lakini ukipata godoro
nitalalia.
Utalalia. Wewe na watoto wako. Lakini wewe mwenyewe usikate tamaa, umesikia? Wewe mwenyewe ni mhangaikaji, wewe mwenyewe umeshasema unajishughulisha, unauza mchicha, unauza kuni. Mimi naomba ufanye bidii, sawa? Ehe, hata hiyo biashara ya mandazi utafanikiwa. Jamani, haya ndio maisha halisi, maisha halisi pure kabisa ya Stella, na ni sura ya wanawake wengi wanaoishi maisha labda niseme vijijini, sawa, sio vijiji vyote kwamba kuna hali kama hizi, lakini nadhani asilimia kubwa hii ndio sura halisi ya mwanamke wa Tanzania. Tunaposema maendeleo kwa wanawake, kwa kweli kuna safari ndefu sana. Uzuri ni kwamba Stella ni mhangaikaji, ni mpambanaji. Hapo alipo pamoja na ulemavu aliopewa anapambana. Mimi nadhani wewe ambaye unatazama kipindi una uwezo wa kumsaidia zaidi na zaidi. Tunasaidia mtu ambaye angalau anaonyesha nia ya kuweza kujiendeleza na kujikwamua na changamoto. Basi mimi nina imani kama kuna lolote utawasiliana na sisi WanawakeLive, tutakuleta moja kwa moja na huyu dada shujaa kabisa Stella, ambaye pamoja na kukutana na changamoto kubwa ya kukatwa mkono wake na mwanaume na aliyekuwa amemuoa na kumzalia hawa watoto watatu nao waona, Lakini bado shukrani yake ikawa ni kumuondoa kiungo chake cha mkono. Jamani, bado anaendelea kupambana.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Jamani, hii ndio WanawakeLive mjini mpaka vijijini, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kubadilishana mawazo na kuweza kuona namna gani tunaboresha maisha yetu sisi kama wanawake wa Tanzania, wa mijini na vijijini. Hapa nimeona nisiondoke bila kuonyesha pia vyombo vya Stella, kwa sababu sisi tunaokaa mijini sisi tuna vyombo vyetu. Pia Stella naye ana vyombo vyake na kulingana na maisha ambayo umeyaona. Kwa hiyo hivi ndio vyombo vyake jamani vya kupakulia chakula. Hivi hapa vya kupakulia msosi, lakini hii hapa anapikia mwenyewe mlenda wake, na hii sufuria ya ugali amemaliza. Kwa hiyo tunabadilishana uzoefu na tunaona namna gani ya kuboresha maisha yetu. Hiyo ndio lengo kubwa. Kitu kingine ambacho nimegundua, niko ndani kwa Stella na hapa ni jikoni kwake, na hapo nilikuwa chumbani kwake hapo ambapo analala yeye na watoto wake. Jamani, huku kuna ubaridi utafikiri kuna AC. Nilikuwa sijaelewa hizi nyumba za tembe hizi. Nilikuwa sizielewi vizuri, lakini sasa hivi ndio nimepata jibu. Maanake huko nje kuna jua kali balaa. Jua ni kali mno, yani linachoma, linaunguza. Lakini ukiingia kwenye hizi nyumba zao, yani kama hapa nilipo, baridi, utafikiri kuna AC. Ah, gogo noma. Mmetisha. Mko juu ni wakubali. Sawa basi Stella, ngoja tuangalie mazingira basi.
WanawakeLive mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwana.
Jamani, kama unavyojua nyumba lazima iwe na choo. Nyumba ni choo, si ndio? Na mimi nimeomba kutumia washroom. Wewe ndio unaremba washroom, basi maliwatoni, manake do.
Na Joyce Kiria kutana naye. WanawakeLive mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke.
Umeona maisha ya wenzetu? Basi ndio hivyo. Ah, kitu passport size. Haya bwana, ngoja nifunikie. Sasa hivi WanawakeLive ni mpaka vijijini. Mazingira umeyaona. Kwa kweli kuna wenzetu ambao wanaishi maisha ambayo kwa namna moja au nyingine tunahitaji kusaidiana kimawazo, kubadilishana mawazo, hata kwa hali na mali basi, si ndio? Ule msaada wa hali na mali ndio huu unaohitajika katika maeneo kama haya kwa wanawake wenzetu, kwa familia zingine ambazo zinahitaji sapoti zetu. Basi hilo mimi nakuachia wewe, si ndio?
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Tuliongea na baba. Wewe ni baba yake mzazi eti?
Ndio mimi baba yake mzazi.
Una watoto wangapi?
Hao wako watatu.
Huyu ni wangapi?
Nyumba huyu ndo wa kwanza katika mama yake. Ana wenzao wawili.
Uliwapeleka shule? Uliwapeleka shule watoto wako?
Hawakusoma hawa shule.
Kwa nini hukuwapeleka?
Hapana, tulikuwa polini sisi.
Porini ndio wapi? Hapa ni porini?
Sio hapa. Mimi nilikuwa sehemu zingine huko polini kabisa.
Wapi? Hamna shule.
Hakuna shule huko. Sasa mnakolima huko mashule hapo. Kuja hapa amekuwa kubwa akaolewa. Wote.
Kwa hiyo watoto wako wote hawajui Kiswahili?
Wote watatu hawajui. Wengine nyumba kubwa hao ndio walisoma na wako wanne. Hao ndio wamesoma. Sasa pamoja na kufariki mama yake nikaa na msimamo mbaya sana.
Hawa wengine watatu hawakusoma.
Hali mbaya ikabidi niwapeleke polini huko, sauli ya chakula na nini kila kitu.
Kwamba
Shule nitawapeleka, sina uwezo wote. Pata msaada.
Ulipata taarifa mwanao kakatwa mkono?
Nipata taarifa huko yanichukua. Nikamkuta Kongwa huko, mkono hakuna.
Hospitali.
Ndio nikaanza kumshughulikia, kakuta wamechukua gharama ya gari shilingi 40,000, yeye kapungua damu 60,000 chupa mbili, nikatoa laki hii. Nikaanza kumuguza hela nyingi tu.
Na Stella aliolewa na umri gani? Wewe ndio ulimwozesha?
Alikuwa na umri wa miaka 20 tu.
Miaka 20? Unataka kusema saizi ana miaka mingapi wakati ana mtoto wa miaka 8 wa kwanza? Kipindi unakutana na huyo mume wako ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka hizo 18.
Mume wako alikuwa na umri gani?
Emuwa.
Alikuwa mkubwa yeye huyo.
Sasa hivi.
Unataka kusema ana miaka 28?
Sasa si ndio?
Kweli?
Sana.
Aliolewa na miaka 20?
Sasa unaweza huyu mtoto mdogo? Au unaona umbile hili? Ni wa siku nyingi huyu.
Baba wewe unaona aibu bwana.
Hata akija dogo zake wewe uangalie. Huyu ni wa siku nyingi.
Sio miaka 12 aliolewa au 13.
Amna 12 wapi? Mtu anaolewa, mtoto ataolewa 12.
Huku si lakini si kawaida. Hamna lolote.
Kweli.
Umesema wewe wa porini. Ndio maana hata shule hajaenda. Sasa tena saizi unatugeuka.
Ndio hivyo.
Aliolewa akiwa mdogo sana.
Alikuwa mkubwa. Uwezo wa umri wa kuolewa ilikuwa umefika.
Kweli?
Eh.
Wanawake,